Sadaka yako inakukutanisha na nani? Wapi? Ngoja nikwambie kitu kingine cha siri sana. Mtu yeyote anayetoa sadaka sana ndiye anayeombewa sana. Mtu yeyote asiyetoa sadaka sana haombewi sana. Nimekwambia sadaka ina nguvu ya mvuto, au sadaka ina nguvu ya msukumo. Kwanza ilimsukuma Mungu, pili inamsukuma mtumishi wa Mungu ambaye mara kwa mara anapokea sadaka yako, kwa sababu kazi mojawapo ya sadaka ni kumuunganisha mtoa sadaka na Mungu anayeabudiwa au na roho inayoabudiwa kwenye ile madhabahu, ni kuwafanya hawa watu wawili wawe marafiki. Ndio maana anayetoa sadaka sana ni mtu anayeombewa sana, kwa sababu kinachonipelekea nimuombee sana anayenipa sadaka yake ni ile nguvu ya sadaka, au ni ile nguvu iliyoko ndani ya sadaka. Sadaka inatengeneza urafiki, kwa sababu hizo pesa ambazo ni sadaka ni kiungo kikubwa sana katika kazi ya Mungu. Hakuna pesa, hakuna sadaka, kazi ya Mungu itadorora, kazi ya Mungu itadhoofika, kazi ya Mungu haitaenda. Vyombo unavyoviona ni sadaka za watu, kanisa unaloliona ni sadaka za watu, taa unazoziona ni sadaka za watu, vitu tunavyovitumia ni sadaka za watu, nguo unazotuona tunavaa ni sadaka za watu, maisha tunayoishi ni sadaka za watu. Angalia, sadaka zisingekuwepo saa hii mvua hii na kipindi hiki sijui tungesali wapi, maana hili jengo lisingekuwepo, hii madhabahu isingekuwepo. Hii madhabahu ni sadaka za watu zimetolewa, ndio unaona madhabahu iko mahali hapa. Haya mapaa ni sadaka za watu, ndio maana unaona tuko kwenye kivuli, mvua ikinyesha hakuna wasiwasi. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo sadaka ni kiungo kikubwa sana kwa kazi ya Mungu. Tunatakiwa tupende sadaka sana, kwa sababu pasipo sadaka kuna mambo hayataenda, kuna watu hatutawafikia, kuna mahali hatutatoboa, lakini pesa zitatuwezesha tufike ambapo waliokosa pesa hawakufika. Zitatuwezesha tuende mahali ambako watumishi waliokosa pesa hawakuenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Unamkumbuka Yesu siku moja alikaa kwenye kapu la sadaka? Unamkumbuka Yesu anapita katika mji ule ambako Kornelio, ambako mtu mmoja anaitwa Zakayo yupo, anapita pale Yesu. Zakayo akaona mama, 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 Yesu anapita alafu mimi ni mfupi kiasi hiki, itakuwaje, itakuwaje? Akaona nipande juu ya mti. Yesu akaacha maelfu yote akaenda zake na Zakayo. Aje afanye mchungaji wenu, anawakuta mahali fulani mpo, mnamsubiri, anakutana na katajiri kamoja kafupi kafupi, kana hela, kana hela. Kaona sasa wewe twende tukashinde kwanza nyumbani. Kuna mambo mengi sana ya kihuduma yanahitaji pesa. Mungu akikukomboa wewe atakomboa na pesa zako, na pesa zako zitaanza kushiriki katika madhabahu. Haya ya ya